Juu headline itakuwa ama heading, Bwana hulitazama neno lake na kulitimiza. Yeremia 1 mstari wa 11 inasema Biblia, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu alilolisema, alilolitamka, hilo neno haliwezi kosa kutimia. Ndio Mungu anamwambia Yeremia ama Yeremia kwamba waona nini? Kuna wakati mwingine tena anamuuliza Yeremia, unaona nini? Naona sufuria linalochemka. Anamwambia unaona vyema. Wakati mwingine anamwambia anaona ufito, anaona kamba ya kupima. Sasa Mungu akamwambia Yeremia, umeona vyema, mimi hulitazama neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mambo, ndio maana leo hii yapo mambo mengi ambayo Mungu alizungumza na watu, alikunenea katika ndoto. Wakati mwingine Mungu anaweza akanena na wewe kupitia kwa mtu, mtu akaja akakwambia, akasema, ndugu yangu, hao kuna watu kweli Mungu anaweza kunena nao na wakuletee habari. Hatusemi kwamba kila habari utakayoletewa labda sio Mungu. Mungu anaweza akamtumia mtu kama jinsi alivyomtumia yule nabii Isaya alipomwambia nenda mwambie Hezekia ugonjwa huu alio nao hatapona. Ni Mungu alimtuma, jamaa kaenda akafika akamwambia Hezekia, Mungu anasema kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hautaishi, utakufa kwa ugonjwa huu. Kwa hivyo ni Mungu alimtuma, na jamaa alipokumbuka jinsi alivyoenenda mbele za Bwana, Biblia inasema kwamba akageuka akatazama ukutani akamwambia Mungu, kumbuka jinsi nilienenda mbele zako kwa ukamilifu. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia tena Isaya kabla hajafika mbali kwamba rudi njiani, neno likamujia likamwambia rudi tena kwa Hezekia, mwambie nimesikia maombi yake na nitamuongeza miaka 15. Kwa hivyo Mungu wakati mwingine anaweza akatumia mtu akuletee habari, akwambie ndugu, Mungu amesema hivi, amenionyesha Mungu ataenda kufanya mambo makubwa kwa maisha yako. Wakati huo utajitazama, utaona haya mambo huyu mtu ameniletea ni mambo yake kweli. Unajua, katika hali fulani unaweza ukatembea hali ambayo huwezi kujua kama lolote linaweza kutokea zuri kuliko hali hii unayoipitia. Lakini Mungu anapokuwa amezungumza, hilo neno alilolisema atalifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Halitakosa kutimia, litatimia. Ndio hiyo anamwambia Yeremia kwamba ninalitazama neno lake na nitalitimiza, ninalitazama neno langu na nitalitimiza. Akamwambia alipoona ufito, Mungu akamwambia kwamba umeona vyema, mimi hulitazama neno langu ili nilitimize. Kwa hivyo ahadi ambazo Mungu amesema katika neno hili ni kweli na amina. Na Mungu wetu si kama mwanadamu ambaye anaweza akasema, mimi ninaweza kusema, labda Ezekiel ninaweza kusema nikafika sehemu nikasahau, lakini Mungu hawezi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zake Yale ambayo ametuahidia, amesema sitawaacha mayatima. Hilo neno Mungu hulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mmoja, wakati tunaomba, tuwe tunapenda kukumbusha Mungu kila ambacho Bwana amesema katika situation yoyote ama katika hali yoyote uliyo, kumbusha Mungu. Ndio hiyo Yeremia anapoona anamwambia Bwana, ninaona ufito. Anasema unaona vyema. Wakati mmoja wewe unaona nini katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hichi unachoona? Unaona kushindwa? Basi kama unaona kushindwa, Mungu amesemaje juu ya kushindwa huko? Anasema pale unaposhindwa, yeye hapo ndipo anapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi tumekuwa na somo ambalo lilikuwa nasema kukata tamaa. Tukasema juu ya jamaa mmoja alikuwa anaitwa Simeon Petro, wakati Yesu amewatokea wakivua samaki katika ile Luka 5 mstari wa kwanza mpaka 12 pale. Jamaa wamefanya kazi usiku kucha bila chochote. Walikuwa na vyombo viwili pale. Sasa walipofanya asubuhi, maana kazi ya uvuvi, wale ambao wamekaa ziwani, uvuvi unafanyika usiku. Wale ambao mko karibu na viziwa, mostly uvuvi unafanywa usiku, kwa sababu kwa mfano wale wanaokamata dagaa wakati usiku, ndio maana wakati wa mwanga hawawezi kupata dagaa. Kwa sababu gani? Mwanga umetapakaa kote, kwa hivyo ziwa lote huwa ni mwanga. Kwa hivyo wakati umeweka nyavu yako hapa, unaweza kosa kupata dagaa, lakini wakati wa giza, ndio ile tulisoma, wale mliosoma sayansi, wanapoenda kuvua, sijui ni geography, historia wakati huo, sijui ni nini, miaka mingi, wanaenda na taa wanapiga. Ilikuwa kitambo ilikuwa inatumika pressure lamp, lakini sasa hivi technology imeongezeka, matani mengi za rechargeable ni nyingi. Sasa wanapoenda ule usiku ni giza, wanaweka nyavu zao, wanawasha taa ile light. Sasa wale samaki ama wale dagaa wanapoona ule mwanga sehemu, wanakimbilia kwa ule mwanga. Wakati wanaenda kwa ule mwanga, kumbe wanaingia katika neti, wanavua samaki. Sasa Simeon Petro wamefanya kazi hiyo usiku kucha bila kupata chochote. Wakakata tamaa, wakaanza kufunga nyavu zao, wanazitengeneza. Maana bana, hali imekuwa sio vile tulikuwa tunakusudia, kitoweo hakuna, watoto nyumbani wanasubiri, wanaanza kufunga nyavu. Wakati huo huo Yesu anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Simeon, waweza kunitua, shusha twende mpaka kilindini, mshushe nyavu. Kuna neno Simeon anasema, Bwana, tumefanya kazi usiku kucha, hatujapata chochote, lakini anasema kwamba lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa ina maana kwamba wakati mwingine pale umefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia. Haleluya. Na Mungu anajua situation. Ndio maana unataka ujue kwamba wakati mwingine, naomba unajua Mungu huwa anatufundisha na mambo mengi. Mara nyingi pia trouble zinapokuja huwa zinatufundisha. Siku moja, wiki moja nilikuwa nafundisha kwamba imani huimarishwa kupitia changamoto tunazopitia. Unajua shida zote zinazokuja hazijakuja wakati mwingine kwa bahati mbaya. Mwingine anaweza kusema basi kweli. Wakati mwingine shida inaweza kuja ikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumekuwa hapa, nimekuwa hapa kanisani, mama mmoja akapita. Alipopita akawa anasema anaenda kuona mtoto wake penye ameolewa, fedha Amechukua mkoba akawa ameacha kwa meza, ameenda kuchota maji, amerudi, mkoba umeenda na pesa zote zimeenda. Sasa mama anaenda kufariji mtoto wake. Sasa mimi nikamwambia kwamba unajua shida kama hii imekuja, ngoja nikuulize, siku nyingine ataweka pesa kwa meza tena aende kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Shida zinapokuja zinakufundisha. Matatizo yanapokuja, ndio maana watu wengine wameendelea kuimarika. Kila jaribu linapokuja linatufanya kuimarika. Ndio maana wakati mwingine Yesu anaomba wakati amekaribiwa kifo, kuna maombi anayaomba pale. Tuwe tunasoma Biblia. Anaomba anasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hichi kiniondoke. Lakini kule mbele anasema, lakini mapenzi yangu yafanye nini? Yatimizwe, si kwa mapenzi yangu. Kumbe ina maana yale ambayo Yesu anaenda kupitia, Mungu ameruhusu. Ndio maana wakati mwingine kama tunapitia mtihani tunaweza kemea, oh, ishindwe, ishindwe. Haishindwi, bado inaendelea. Kumbe kwa nini? Nakemea, unaona shida imetokea, unaenda unafunga siku hata mbili, unaomba kwa ajili ya ile shida iondoke. Kumbe Mungu anataka uipitie. Ndio maana dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipitishwe katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Tutahesabiwaje kusimama kama hatutapitia changamoto? Kama ingekuwa wokovu hakuna mitihani, labda kuomba kusinge kuwepo. Lakini kwa sababu kuna mitihani pamoja na changamoto, Bwana anasema kwamba atafanya mlango wa kutokea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu, Biblia inasema kwamba Bwana atafanya mlango wa kutokea. Kwa hivyo Mungu hulitazama neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anaweza ona wakati unapitia majaribu, wakati unapitia changamoto, majaribu yameinuka, yamekuwa juu. Unajua kuna mwingine anaweza akacheka. Anaweza sema, tulijua acha hata yeye kumbe anaweza kuyapitia. Kumbe hawajui, my friend, ni Mungu ameleta ulipitie. Baada ya hapo kuna mambo anaenda kuyafanya ambayo watabaki kushangaa. Utasikia unasema, tulifikiri kwamba angeangamia, kumbe ndio anaendelea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu. Kwa hivyo Mungu huwezi kumwelewa, huwezi na akili zake. Nasema kwamba akili zake hazichunguziki wala mawazo yake. Yeye ni zaidi ya mawazo yetu. Sasa neno la Mungu aliloliahidi hulitazama na kulitimiza. Hawezi kusema kwamba hawezi tuma neno lake. Labda huyu mtu aliyekuletea neno labda asiwe ni Mungu. Kama ni Mungu aliyetuma huyu akuletee habari, hicho alichokisema Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu. Kwa wakati wake Mungu atatenda. Tunapoona katika Yeremia, Isaya 55 mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 11. Naomba msomi Isaya 55:11 inasemaje? Inasema hivi, 11 inasema
Ndivyo litakavyokuwa neno. Inasema ndivyo litakavyokuwa neno langu
Amen. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure,
halitanirudia bure, bali litalitimiza mapenzi yangu, timiza mapenzi yangu, nalo
bali litatimiza mapenzi yangu, litafanikiwa.
litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Lituma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu haliji bure kama vile linavyolitoa. Unajua, katika neno, siku moja nilikuwa mimi tulikuwa kanisa fulani. Sasa mimi kwa ujana wangu sikupenda Mungu sana. Ningeenda tu kanisa kawaida, ningetoka tu mambo yangu tu, mpaka wakati mmoja nikawa nimeshonewa dawa kwa nguo, maana mimi ndo nilikuwa kijana kwa mama. Mama akaniambia, vile wewe ni kijana wangu tu, akawa alikuwa anapenda kusema wewe ni jicho langu moja, sema msorori. Yesu anasema hivyo kulia, wewe ni mtoto wangu tu. Sasa nisipokulinda watu wanaweza. Wakati huo kulikuwa na mambo na jirani zetu. Sasa mama akatafuta kila analoweza kunilinda ili angalau nikue. Nakumbuka wakati mmoja nilisema akaenda Tanzania, akaja na dawa akanifungia kwa nguo ile ambayo sitoi, kila siku nikivaa. Sasa mimi nikitembea nikisikia kitu kako hapa, najua haka kamenilinda. Bwana Yesu asifiwe. Najua chochote hakiwezi kutokea. Sasa vile nimesema neno la Mungu haliji bure. Siku moja kulikuwa na mkutano unahubiriwa Mabera. Ni kama ni Mungu alikuwa anataka mimi sasa leo nipone. Sikuwa hapo kwa mkutano, lakini nikasikia kwamba mchungaji mmoja akasimama na hubiri, anasema Mungu aliyeumba mbingu na nchi akampa mwanadamu vyote avitawale, akaumba miti, wanyama, kile chochote, samaki wa baharini, akampa mwanadamu avitawale. Sasa niliposikia lile neno, wakati huo sasa nilikuwa na kitu hapa, akili kakuja ikaniambia, sikia huyo mhubiri vile anahubiri. Kumbe Mungu alimpa mwanadamu hivi vyote ili avitawale, viwe chini yake. Leo hii nimeweka kitu hapa, eti hichi ndicho kinachonisaidia. Imani yangu siku hiyo ikajengeka. Niliporudi nyumbani, chenye nilitafuta wembe. Nikatoa katika nguo, nikakata ile dawa mama alikuwa ameshona na nyuzi pale. Nikatoa, nikapeleka, nikamwambia mama, tangu leo mimi mambo ya madawa nimeacha. Kwa sababu gani? Lile neno la Mungu lililohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haliji bure. Wakati mmoja neno kama hili linaweza kuwa nalifundisha hapa, lakini likasaidia mtu mmoja ama wawili. Wengine akasema nilishasoma hili andiko, kama hili si lako basi halitakusaidia. Lakini nikamwambia mama kwamba mama, tangu leo tulikuwa na dada yangu ambaye tulikuwa tunafuatana, anaitwa Mama Elia. Siku hizi aliolewa kule Sirari, anafanya biashara Sirari. Wengine wanamjua Angeline Ngabia. Sasa nikamwambia mama, shonea huyu dada yangu. Sasa mimi mama akasema, wewe unasema umechanganyikiwa. Nikasema mimi hata nikiugua, hata kama nikifa, nikufa nijue nina Mungu nimemjua. Bwana Yesu asifiwe. Nikakataa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Hili neno ambalo nimesema halitatoka bure lilirudie. Wengine wetu tumeokoka hapa kwa sababu ya neno tulilosikia. Tulipata mikutano wanahubiri, mwingine alikuja kanisani. Najua, ngoja nikufundishe. Si watu wote utaona kanisani wengine wameokoka leo. Wengine anakuja tu vile alivyo tu na tabia zake na mawazo yake, lakini ipo siku inafika lile neno linambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema hujawahi pata neno baada ya ibada, mtu anasema hey, pastor, mimi tangu nimekuja kanisani, lakini lile neno umehubiri leo, pastor, limenisaidia, nimefanya jambo.
Asifiwe. Mtu anaokoka anasema kumbe. Ndio maana yule mpanzi alipoenda kupanda mbegu, alipolala adui akaja akapanda magugu kwenye lile shamba. Walipoenda kushtuka, magugu yameota. Ni kama wale wa leo hii generation. Hebu fikiria leo generation ya sasa, umpeleke kwa ulezi, aende kupalilia ulezi, atang'oa ulezi, atang'oa ulezi, aache magugu. Wengine hawana bado, wale ambao mmelima ulezi, si mnajua gugu linafanana na ulezi kabisa. Hata mimi sasa hivi ukiniambia supalilie ulezi na magugu, mimi saa zingine, unajua gugu linakuwa haraka haraka, lina afya, ni kama kale kaumbwa ambako umefuga mbwa, kale kaumbwa katakuwa kabaya, kanalamba haraka, kanakula haraka haraka, saa zingine kanaonekana kustawi kuliko zingine. Sasa wale watu wakamuuliza bwana mwenye shamba, tufanye nini juu ya magugu haya? Akamwambia twende tukayang'oe. Akasema hapana, using'oe, msije mkang'oa mbegu njema. Inamaanisha nini? Haikumaanisha kwamba yale magugu tu eti yale ndio, yani alimaanisha kwamba unaweza ng'oa kweli ni gugu, lakini kumbe baadaye itakuwa mbegu njema. Jiulize wewe leo hii upo kanisani, ulikuwa mzuri? Hiyo ni jibu lako wewe mwenyewe. Ulikuwa mzuri haukuwa mzuri? Hata usingefaa kusimama mbele ya Bwana kuinua mikono, haukujua. Lakini Mungu alikuvumilia, alisema mwache huyu. Ndio maana unaona leo katika historia watu ambao ni wahubiri wazuri, ukifuatilia historia yao utasikia mapito walioyapita. Lakini Mungu alijua huyu mtu kesho atakuwa mtu wa bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tunaelewa katika kanisa. Ndio maana wakati mwingine Yesu analinganisha ufalme na mtu aliyeenda kuvua samaki. Amerusha nyavu kwenye maji wakati anavua. Wakati mmoja sisi tulikuwa tunaenda Ragana ile, wakati mboga ni ngumu, ni kali, tunatafuta njia tunaweza kula, tunaenda kuvua samaki ile vikoro, si mnajua vikoro, mkonye, inaitwa mudfish. Sasa siku moja hata siku nyingine, wakati maji yanapungua kuisha, tulikuwa tunaziba mto. Tumefanya kazi, hata mimi nina experience. Bwana Yesu asifiwe. Tunaziba mto, tunaenda saa 8, tunajua tunachukua kitu inaitwa liroko, iliroko tema hapa mwale mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunagonga gonga liroko, tunaweka majani ya makonge, tunachukua pilipili, tunaweka kali, tunaenda tunamwaga kule juu, tumeziba maji. Kwanza kabla unaziba maji, mnapiga yakipungua, mnaweka liroko. Sasa samaki anakuja. Siku moja tunaingiza hizo kona kona, unaingiza. Siku moja jamaa mmoja tulikuwa naye akashika, akasikia ni samaki, akang'ang'ana kwenda ndani, kumbe ameshika nyoka hapa. Nyoka inang'ang'ana, jamaa akatokea, nimeshika na mkonye mkubwa, njoo unisaidie. Kwenda kuleta hivi, sisi kwenda kuona ni mgongo wa nyoka anaitwa mho nyeusi. Hakuna mtu alikumbuka che, mpaka wote kuhomani kaharibika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hatujui tulienda kufikia. Wakati huo tumeenda, wazazi hawana habari, tumeenda kujitafutia ili angalau jioni kama tunaweza kuchoma, na wakati huo wa ugali hauchomi mzazi akijua, maana atakuuliza ulitoa wapi. Wakati ka ugali kameiva, tunajifanya tunaota, tunachemsha, tunachoma, tunaangalia, na unajua kekuri inatoa harufu, mpaka ni nini hiyo?
Si umeona tumepitia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo imefanana samaki, kumbe haikuwa samaki, ilikuwa ni nyoka, omoho, ile black wanaita wazungu wanaita black mamba, python ni chatu. Unaona, kwa hivyo Mungu wakati ametuleta pamoja, ndio maana watu wengine wanaweza kujaji watu wengine, sema oh, fulani fulani huyu hata hafai kusimama huko mbele, huyu hafai hata kuongoza ibada. Watu tunaweza kuwa na mawazo kama hayo, lakini pasipo kujua, je, mimi nilikuwa mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tumekutana na mwalimu wangu Migori ambaye alikuwa ananifundisha na anajua vile nilikuwa shuleni. Mimi hakuna wiki ilikuwa inapita bila kupelekwa ofisini. Kila wiki lazima niende kupigwa ofisini. Wakati kama ni noise makers, mimi yaani jina la kwanza ambalo mwalimu anajua atakutana nalo ni la Marasian Wankuru. Hiyo ndio jina langu la kwanza. Tena langu halikuwa linaandikwa na wino ya blue, red. Maana yake huyu amepiga kelele, amefanya nini? Amezidisha. Hiyo ndio lilikuwa linaandika jina langu. Na kama prefect angelikuwa ananiandika, nikipigwa na mwalimu na mimi ikifika lunch hours napiga yeye, ninalipa. Tena akirudi aandike, napiga yeye hivyo mpaka anaona anaumia, ananiacha. Mpaka wale wanauliza, leo imekuwaje Marasian hayuko hapa kwa ile register? Diski ikitokea ya Kikuria, mimi ndo naweka shingoni wa kwanza. Wakati huo tulikuwa tunachukua kichwa ya mbuzi inawekwa kamba, ukiongea Kikuria wanakuja wanahangi kwa shingo lako, sasa ndio unakaa nayo. Sasa na mimi Marasian ni nani? Lazima nifanye juu chini, nikamate mtu na mimi nifanye nini? Naenda nashika shika mtu, namshika hapa, tatiza, unamfanyisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata jua kuongea kwa Kiswahili, Kiingereza mambo mengine. Nilikuwa na maneno sana. Sasa siku moja inatokea tunakutana na mwalimu yule aliyenijua, baada ya miaka tumeachana, tunakutana Migori, ako kwa duka lake. Jamaa mmoja akaniita, "Pastor, uko hapa Migori na wewe?" Sasa yule mwalimu akasikia nimeitwa pastor, hata alicheka. Akasema, eti rudie, eti nani? Sasa na mimi nikasema, ni kweli hii maneno wanasema wewe ni pastor? Maana anajua vile nilivyokuwa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia mwalimu, siku hizi mimi ni mchungaji kweli. Marasian, wewe niliyejua. Bwana Yesu asifiwe. Tuone Hesabu 23 mstari wa 19. Kwa Kiingereza ni Numbers. Hesabu 23 mstari wa 19. Tusikie inasemaje juu ya neno la Bwana. Hesabu iko mbele ya mambo ya Walawi 23 mstari wa 19. 23:19.
23:19. Biblia inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena
Hata litimiza.
hatalifi.
Sikiliza.
Oh, hii yangu inasema hatalifikiriza, hii yangu inasema hatalitimiza.
Eh,
Unajua kuna Kiswahili.
mm.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Nasema je, Mungu si mtu aseme uongo. Kwa hivyo kile ambacho Mungu amesema hufanya. Hawezi kusema uongo. Lile ambalo amesema liwe litakuwa. Lile ambalo amesema atafanya. Yawezekana Mungu amesema hata na wewe kwa ndoto juu ya mambo makubwa. Unapoamka katika hali ya kawaida, kuna ndoto unaweza ukaiona umelala mpaka ukaona maisha yako yamebadilika. Wakati mmoja sisi tulikuwa tukiwa wadogo, unajua Mungu anaweza akasema na wewe hata ukiwa mdogo, mambo ambayo utakuja kuyashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo utayaishi, Mungu anaweza akakuonyesha picha leo hii. Tulikuwa tunalala, tunaamka, tulikuwa tunaishi kwa nyumba za nyasi. Sasa wakati ule nyumba ya bati ilikuwa ya dhamana sana. Sisi tulikuwa na kazi, wakati mvua inanyesha tunaenda kuomba nyasi kule Iraha, Nyahuburia huko, tunaenda kuomba nyasi, tunakata, tunakuja kuezekea nyumba. Sasa wakati mmoja nimelala, ninaona tumejenga nyumba za mabati, tunaishi maisha mazuri mpaka unafurahia. Ukienda kushtuka unapata umelala kwa nyumba ya nyasi. Unasema hii ndoto. Kumbe si kwamba haitakuwa. Wakati wa Mungu unapofika itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa. Wakati mmoja nililala nikiwa mdogo, nikaona ninaendesha gari. Hii wakati huu unafurahia. Unataka uelewe hii. Kitu ambacho haujawahi kuwa nacho, unaona sasa kwa ndoto. Naona naendesha gari, naona nabeba watu. Sasa kwenda kuamka unapata hata ulikula mgongo wazi, hata upele imekupiga. Kwani yale maisha nilikuwa naona iko wapi? Kumbe Mungu hicho alichoonyesha kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mmoja Mungu anakuonyesha watoto wako, mtumishi, naona watoto wako wanasoma, wanamaliza, wanaenda university. Na kwa mawazo yako unasema sasa hata university. Unajua kuna wakati unaweza ukafika. Sisi tulipokuwa tukiwa shuleni wadogo, baba alikuwa anatuambia, watoto wangu soma tu, mtamaliza class 8, maana sina pesa ya kuwapeleka secondary. Kuna limit umefikiri watoto wako watafika. Labda umemsogeza amemaliza. Kuna watu mtoto anafika darasa la 8 amemaliza, anamwambia mtoto, mimi sasa sioni njia. Lakini Mungu anaona njia zaidi ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anafikiri akimaliza kila form 4 atakaa nyumbani. Hiyo university, nataka nikwambie hivi mtoto wa Mungu kwa ibada ya leo, kama Mungu alisema ataenda, ataenda. Haleluya. Ataenda. Ataenda university kama watoto wengine. Hebu jiulize, wale watoto wengine walienda. Mimi nina experience sana. Siku moja tukiwa na kijana Dickson, alipita sana mtihani wa darasa wa form 4, akapata B+. Sasa jamaa akaona hali ya kwao. Nafikiri Dickson mnamjua eh? Akaona maisha ya kwao magumu, atafanyaje? Akaona angalau kulingana na elimu yake aende hapo TTI. Akaenda hapo TTI akasajiliwa, akasoma soma hapo tu. Ukumbuke mtu amepitia grade kama hiyo ambaye anapaswa kwenda university, lakini kwa sababu ya hali ambayo waliona ya nyumbani akakaa hapo TTI. Hatusemi hapo ni pabaya.
Kulingana na uwezo ndio unafanya mzazi anaweka mtoto pale. Maana sio wote wanaosoma pale hawana uwezo wa kwenda ma universities makubwa, wana uwezo, lakini kwa sababu ya hali ya kifedha ndio unapata mzazi anaweka. Sasa Diki akawa involved pale, lakini Mungu alikuwa na ndoto kwamba siku moja hata yeye aende university kama watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja jamaa, mtu mwingine akampigia kutoka Nairobi, akamwambia, si mnaona? Bwana Yesu asifiwe. Watu hawana habari nilichokuwa nasema. Baada ya dakika 2 utaona mambo hapa. Akapata jamaa anamwambia njoo, njoo Nairobi nitakusaidia. Sasa hata Diki akaniuliza, Pastor, mtu ameniambia niende kuingia Kenyatta University, nitaweza? Nikamwambia kwamba kama njia imefunguka. Kwanza nilijaribu kumwambia anaweza kuwa labda ni wakora hawa bwana wanakudanganya uende, kumbe Mungu alikuwa amefungua njia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Jamaa sasa hivi yuko Kenyatta University, juzi amekuwa hapa akifanya attachment kule St. Mary's, na ananiambia bado nina ndoto nije kuwa lawyer. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, haleluya. Katika situation unaweza kuona hili litawezekanaje kweli? Nataka nikutie moyo. Ndio anasema kwamba yeye si mwanadamu mpaka aseme uongo, mpaka ajute. Akisema atatimiza. Haleluya. Anasema hapa kwamba katika dunia hii watu wanaweza ahidi lakini wakashindwa kulitimiza. Ni kama vile watu wengine wanaweza kuambia, oh, nitakusaidia, nitakusomeshea mtoto, lakini inafika wakati wale waliokuahidi hutaona kile walichoahidi, hutaona. Lakini Mungu akisema, Bwana Yesu asifiwe, atatimiza. Akisema nitakuinua, atakuinua. Haleluya. Akisema kilio kimefika mwisho, kitafika mwisho. Akisema utakula kama wengine, utakula kama wengine. Haleluya. Unajua watoto, kuna mambo mengine hata tunayapitia, tunapasa tuwe tunashukuru Mungu. Hebu jiulize, unaamka asubuhi, unakula chai, mpaka unaambia mke wako leo nipakie Blue Band. Iko inapakwa kwa mkate unakula, na ulize umetoka wapi? Labda watu hawakujua. Mimi wakati mmoja nilitamani viatu. Sisi ilikuwa ni kukanyaga chini, tunaenda shuleni, kinyasa ya shule unakaa kwa deski we. Siku hizi unaona watoto mifupa hapa imetoboka. Unakaa kwa deski mpaka hapa inaisha, mpaka unachomekea shati inapita, na wakati huo nguo ya ndani hauna. Bwana Yesu asifiwe. Unachomeka shati, sasa ulikuwa unanunuliwa shati refu, unachomeka shati inapita mpaka pale pamepachanika, inapitiliza, sasa ndio inakufunika. Wacha ufanye kosa shuleni, mwalimu anakuweka kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Tukasonga hivyo, wakati tunakanyaga chini, wakati huo tunajipaka mafuta yalikuwa inaitwa kasuku ama kimbo. Mama ananunua mafuta ni ya kupikia, haya ndio unajipaka kwenda shuleni. Alafu hizi nao waanza kufuatilia ichini chikufuata mpaka wamanyikona kimbo ama kasuku aihakere ndio kufuata mpaka shuleni. Unaenda unaandika na hizi sijui kama mahali kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu Amefanya jamani, tunapaswa kushukuru Mungu huyu. Haleluya. Hatutachukulia, tunapaswa tujivune. Unajua huwezi fika hapo sasa ukaona mtu, unajua ni kama vile umeshiba, umeenda umekula umeshiba kwa hoteli, mwingine anakuja kula. Sasa wewe wakati anakula unaona huyu ni kama anacheza, mwana wetu tumbo lako limefanya nini? Hata wewe ulikuwa na njaa. Mnanipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile Mungu alichosema, next nafundisha juu ya Bwana huliangalia neno lake ili alitimize. Cha pili ambacho tunaweza pata pale, wakati uko katika hali fulani, hebu furahia hali uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Furahia. Wakati mmoja naona my brother Andrew anatuuzia mayai sokoni, anatembeza, anafurahia. Maana siku moja, unajua wakati unapitia swala ni ushuhuda unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu watajuaje Mungu amekutoa wapi? Watu watajuaje? Watu watajuaje ulikuwa unaishi kwa nyumba za kupanga? Watajuaje? Wataona. Kesho watashangaa, watasema huyu tulijua hatawaza kusonga, lakini Mungu amemsogeza. Ya tatu, Yeremia alikumbusha kwamba Mungu hasahau neno lake. Katika somo hilo ambalo tumesoma hiyo Yeremia 1:12, Yeremia anakumbushwa kwamba Mungu hulifuatilia neno lake ili alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ahadi za Mungu zile ambazo Bwana alisema tutafikia, tutazifikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani. Hiyo ni neno la Mungu, litakuwa pamoja na sisi. Haleluya. Mambo yataweza kubadilika. Anasema hamtakuwa mikia, mtakuwa ni vichwa. Haleluya. Kwa maisha yako hautakuwa chini, Mungu atakuweka juu kama wengine, jinsi maana ni neno la Mungu limesema. Tufuate neno la Mungu. Wakati mwingine mtu amekutukana kwa maisha uliyo nayo, furahia. Acha kwenda kumshtaki amekutukana, my friend, haja kutukana. Mungu ni ushuhuda, watashuhudia. Haleluya. Najua wakati mwingine tunaweza hata kukosea. Acha mtu akuseme, oh, anatembea na nguo moja tu, hata hana ya kubadilisha. Amesema huyo ni mwanadamu. Mungu amesemaje? Haleluya. Amesemaje? Siku moja huyo mtu atakuja kukuomba nguo, atashangaa. Endelea kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Mama, wakati uko kwa nyumba, nyumba yenu kuna chenye hamna, kuna uwezo hamna fulani. Acha kusema eti wewe mzee wangu, wewe ni kazi bure, wamama wengine wanaenda. Subiri wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtie mzee moyo, mwambie mzee, hata kama hatuna leo, najua Mungu anayesema neno lake analitimiza. Wakati wa Mungu ukifika, tutakuwa kama wengine, tutatembea kama wengine, maana wakati wa Mungu ukifika ndio wakati bora zaidi. Tia mzee, ndio maana Mungu amewaleta pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuvunja mzee moyo. Acha kuvunja. Usikutane na wengine wanakuambia, oh, mzee wako sasa ona. Kuna watu wengine wanapewa pesa na wazee wao, pesa tena nyingi. Lakini wewe usitake mzee wako akupe, maana hana, unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusaidie. Wakati mmoja, unajua huyu mtu anayeuza nyanya anasaidia hata wakati mwingine tajiri, unaelewa hivyo?
Ni wa ajabu. Eti ninaenda kumwomba secretary pesa, mimi mshahara wangu ni mkubwa sana, lakini nafika wakati nakwama, naenda kwa secretary anayelima mahindi, anategemea mahindi, hata mshahara wake haulingani nangu, lakini naenda kumwambia Bwana Mose, nisaidie Bwana, nimekwama. Hii inakufundisha nini? Hata kama uwe nayo utahitaji mwenzako bado. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ama wewe mwenye uwezo, siku moja hujawahi pata shida kachumvi, wakati mwingine kitu kidogo sana, kama kuna kitu ambacho hakina gharama, chumvi, lakini itakufika una pesa ndiyo, lakini ulisahau kununua kale kamasikini unakodharau kana stoku ya chumvi, utaenda kumwomba ama hutaenda kumwomba? Bwana Yesu asifiwe. Utaenda. Hata kasindano, matajiri wengine anajua nguo ikikachanika inaenda kushona, lakini siku moja kafungwa katakatika na una safari unataka kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda wapi? Ndio maana jifunze. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Farisayo, yule aliyemwendea Yesu alikuwa anaitwa Nicodemus. Yeye alikuwa ni msomi, akaona Yesu huyu, elimu hii aliyonayo, hata kama nimesoma ni tofauti. Sasa hujawahi jiuliza kwa nini anamwendea Yesu usiku? Hangeenda mchana, angeenda, lakini sasa anaenda usiku, maana watu watajua sasa hata huyu kweli ndo anaenda kwa Yesu, maana alikuwa amejiweka juu. Inabidi aende usiku, anabisha hodi, tunajua kwamba maneno unayoyafanya hakuna anayeweza kuyafanya asipokuwa Mungu yu pamoja na yeye. Hii elimu uliyo nayo, akamwambia, ndio ile wanazungumza juu ya habari ya ufalme, ili uone ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Bado mara ya kuzaliwa mara ya pili, Nicodemus hajui. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nataka nikwambie kwamba kuwa proud ya kile ulicho, jiamini. Bwana Yesu asifiwe, jiamini na Mungu atafanya. Huliangalia neno lake ili alitimize. Mungu haangalii yale wanayotuombea. Kuna watu wanatuombea mabaya. Kuna watu, jana ni Mungu aliniwezesha nikakutana na dada moja, nafikiri wale mlikuwa maombi, tulikutana na dada moja hapa, tukawa tuna share naye neno. Na nataka nikwambie hivi, hata kama watainuka kinyume na wewe, kinyume na familia yako, tuko na Mungu anayetutetea usiku na mchana. Anasema kwamba Mungu wako hautasogezwa katika jina la Yesu. Waende kwa waganga kwa ajili yako, bado Mungu atasimama na wewe. Haleluya! Wiki iliyopita kama mbili tatu, ni kama naomba juu ya roho ya madawa yanayoletwa kwa njia zetu tunazopita. Watu wakawa wanasema ni mambo ya pasta tu. Siku moja nimekuja hapa saa 11 maombi. Baada ya kurudi ninaenda nyumbani, nafika kwa njia ambayo hakuna way unaweza penetrate, ni hiyo hiyo lazima upite hapo. Nikakuta dawa, pesa, mtu amefanya madawa yake, ameweka pesa, amemwaga across ya barabara. Nikajua kile Ezekiel nilichokwambia leo ndio hicho umeshuhudia kwa macho yako. Nikasema Mungu aliyetangulia kuonyesha uchawi ambao umeiweka ukarudi kwa wale waliousukuma katika jina la Yesu Kristo. Sasa tulipokuwa tunashare na dada mmoja hapa, akaniambia leo wamekuja wananiambia, sitakwambia ni nani, kwamba wakati mmoja hata tulienda kwa waganga tukafanya madawa tukaja tukamwaga kwa njia yako. Unajua wanafanya kila kitu bila wewe kujua, wanasubiri mambo ya kutokea, lakini Mungu aliye hai hakuna kitakacho kutokea. Unakanyaga, unaharibu mpaka wanaanza kushangaa.
Wameenda kwa waganga kwa ajili yako, furahia, una Mungu aliye mkuu ndani yako ambaye amesema mguu wako hautasogezwa, utakanyaga nyoka na nge, vitu vya kufisha havitakudhuru, hata wapewa watoto wako madawa. Mungu akasimama akayabadilisha. Haleluya! Wengine wakikutafuta wasikupate, unasema ngoja, watoto wetu wanaenda kucheza kwa familia zao. Nasema ngoja tukaonaga katoto kake. Wanachukua kitu wanapea mtoto, wewe hauna habari, lakini ule ulinzi Mungu ameachilia. Katoto kanakula, wanasubiri watakaona kanadhoofika, wanasubiri watakaona kanakufa, wanakaona nyota inaendelea. Maana Mungu amesema asipolinda mji alindaye afanya kazi bure. Wakati Mungu amelinda, hata watakaoinuka, kuna ulinzi wa Mungu juu ya maisha yetu. Unanielewa vizuri? Sasa kujua neno la Mungu ni faida. Usiwahi argue na watu ambao wanakuendea kwa miungu yao. Unapopata habari hizo zinakupasa kujua, kuchochea kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dada yule akawa ananiambia, wanamuuliza kwamba kwa nini wewe hauna biashara na sisi tunafanya biashara, watoto wako wanasoma. Unajua adui ana mambo mengi. Hata wakati watoto wako wanasoma, kuna wengine wanajiuma. Kwa nini? Tena Mungu amekusaidia, umewapa shule ya gharama, wanasoma, wanafuatwa na gari. Unafikiri kuna wengi wanakupongeza unafuatwa na gari? My friend, hakuna. Yeye anafanyaje? Wangetamani waone watoto wako wamekaa hapo nje. Kitu ambacho tunaomba kila siku, ndoto za watoto wetu zitimie. Wakati unaomba, weka watoto wako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara usisahau kuombea watoto wako. Mtaje wakati mwingine kwa jina, tangu first born mpaka last born, mtaje, itakuchukua nini? Mwambie Mungu, naomba tangu first born mpaka last born. Maana watu wengine wanajaribu kuharibu watoto. Ndio maana anasema kwamba kuna siku moja nilikuwa nasoma nikisema first born. Ndio unaona watoto wengi first born wanajaribu kuyumbishwa, sababu wanapoyumbisha huyu first born ni vizuri kizazi hichi kikavurugika. Ndio unaona wana wa Israeli wakati malaika wa kuangamiza anaposhuka kuangamiza katika nchi ile ya Misri, aliface kila chochote first born. Maana anajua akipiga huyu ni rahisi kizazi hichi kuyumba. Lakini Mungu wetu ni mwema. First born wetu, wangu na wako, nyota yao iendelee kung'aa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana huliangalia neno lake ili alitimize. Naomba worship team tunapoenda kuabudu.